Moja ya vitu ambavyo tunaambiwa kabisa kwamba Tanasha anazidi kuchanganyikiwa ni kuhusiana na jinsi ambavyo mapenzi shata shata ambayo yanaonekana kabisa kwamba kutaradadi baina ya Tanasha pamoja na Omah Lay. Lakini kabla sijafika mbali, mpenzi mtazamaji wangu, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch kwa Omah Lay ni kwamba amefika, yani ni nzi kafia kwenye kidonda, na unaambiwa kabisa kwamba anajiachia zaidi na Omah Lay kwa sababu Omah Lay unaambiwa kabisa kwamba ameweza kumpa furaha zaidi Tanasha kuliko hata Diamond, na inaonekana kabisa kwamba amepata mtu. Kwanza alisema vigezo ambavyo vya mwanaume ambaye baada ya kuachana na Diamond angependa kuwa navyo. Huyo mwanaume pengine Tanasha angependa kuwa naye. Kwanza kabisa anatamani mwanaume ambaye anajituma, lakini pia mwenye pesa, lakini pia ni handsome. Au sio? Ndio vitu na vigezo ambavyo Tanasha amekuwa akiviangalia mno. Sasa unaambiwa kabisa kwamba katika hivyo vigezo tunaona Omah Lay kwanza, yeye kwanza ni kijana mdogo, huwezi kumfananisha na Simba. Yani ukiangalia umri wa Simba pamoja na Omah Lay unaona kabisa kwamba Simba ni mkubwa kuliko Oma. Sasa unaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba anampenda sana Omah Lay, na unaambiwa kabisa kwamba yuko tayari kufanya kitu chochote, lakini pia yuko tayari kuwa naye katika shida na raha, kwa sababu tunaambiwa kabisa kwamba baada ya Diamond kuonyesha kabisa kwamba yupo karibu na Zuchu, kitendo hicho kilimuumiza sana roho Tanasha Donna Oketch, na unaambiwa kabisa kwamba alifahamu mahusiano ya Diamond na Zuchu kwa muda mrefu na ni kitambo sana. Kwa hiyo alivyoona mambo yalizidi kuwa mengi, basi na yeye akaanza kuvujisha baadhi ya picha na video akiwa pamoja katika hoteli moja pamoja na Omah Lay, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba naye pia ameonekana ku move on. Na sasa kitu kingine ni kwamba Team Zari wamekuwa wakimtania sana na wamekuwa wakimkejeli wakisema kwamba Tanasha Donna Oketch anaumia roho akiona Diamond akiwa na Zuchu, lakini yeye Tanasha Donna Oketch ameweza kuwajibu kwa vitendo. Kwanza kabisa ameonyesha kabisa kwamba wala hahitaji tena kuwa na mahusiano na Simba. Simba inaonyesha kabisa kwamba alimchiti tangu kitambo, na walitegemea pengine familia walitegemea kuona Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay wakiwa pamoja, na baada ya kutua Tanzania mara ya mwisho, Tanasha alikataa kulala kwenye chumba cha Diamond Platnumz, ikionekana kabisa kwamba hataki kabisa kuingia katika room hiyo ambayo kiukweli inaonekana kabisa kwamba Zari naye pia alikuwemo humo humo. Ni kitendo ambacho kilimfanya Tanasha Donna Oketch kuweza kuumia na kuweza kutafuta au kusaka mtu ambaye anaweza akampa furaha, lakini pia mtu ambaye atampa mapenzi yote, kwa sababu tunaona alijitoa sana mtu kuacha kazi katika kituo cha redio na kuwa mwanamuziki ilikuwa ni kitu kimoja ambacho ni amazing na sio kitu cha kawaida kabisa. Na ukitazama kabisa ni kwamba Tanasha Donna Oketch mapenzi yake yeye pamoja na Omah Lay ni mapenzi ambayo inaonyesha kabisa kwamba yako real kabisa, kwa sababu wengine huwa wanapenda kuweka mapenzi yao hadharani na kuweza ku expose katika public, na kitu hicho kinafanya mapenzi hayo kutoweza kudumu kwa muda mrefu. Wengi tumeangalia mapenzi yao yamekuwa yakiwa public, kwa mfano Diamond pamoja na Zari, tunaona kabisa kwamba mahusiano yao yalikuwa public, lakini hayakudumu. Hayakudumu kwa sababu mambo ni mengi, mitandao ya kijamii inakuwa inabeba vitu vingi sana, kitu ambacho kinamfanya Tanasha Donna Oketch kuamua kumove on, lakini pia kutafuta mtu ambaye wanaendana. Kwanza nikisema kuendana namaanisha kwamba wanaendana tabia. Tabia ya Tanasha na tabia ya Omah Lay kuweka mambo yao katika private inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye hapendi mambo ya social networks, kwa sababu yanakuwa yakiharibu sana mahusiano ya watu, na watu wakijua kuna mtu fulani basi lazima watafute chokochoko, lazima wafukue makaburi, labda alionekana mtu mwingine na mtu fulani, mara connection zinavuja. Sasa unakuta mambo mengi yamekuwa yakifukuliwa. Kwa mfano Tanasha alivyokuwa na Omah Lay na Diamond Platnumz waliweza kufukua makaburi ya nyuma na kumuonyesha Tanasha akiwa na watu tofauti tofauti, kwamba huyu alikuwa na mahusiano na Tanasha, huyu alikuwa na mahusiano na nani. Lakini tu Omah Lay alivyokuwa na Tanasha Donna Oketch, nao pia waliweza kuweka picha ya mwanamke mrembo ambaye Omah Lay alikuwa na mahusiano naye. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunaona Tanasha Donna Oketch ameamua kumchagua Omah Lay kwa sababu wanaendana kitabia, kwa sababu sio watu wa kuyaanika maisha yao hadharani. Lakini pia Tanasha ni mjanja sana, hapendi kuweka mambo yake hadharani kwa sababu ana defend kama Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto tunaona yeye anasema kwamba yeye pamoja na Rick Ross hawana mahusiano yoyote katika labda ya kimapenzi, na unaambiwa kabisa kwamba Rick Ross alikuwa amedata kwa mtoto Hamisa Mobetto, lakini pia Hamisa aliweza kudata kwa Rick Ross, lakini baadaye watu walimuuliza kuhusiana na mahusiano akakataa. Lakini tulioyaona kwenye Insta story yalikuwa ni mambo mazito sana na ambayo sitaweza kuyazungumzia hapa, ambapo Rick Ross aliweza kuelekea kule club na mwisho wa siku tulivyoona kama ndo kama hivyo, warembo walikuwa wapo watupu kabisa. Kwa hiyo tunaona Tanasha anaonekana kumpa mapenzi yote Omah Lay, lakini pia tunaona hata katika social media zao, Instagram page zao tunaona kila mtu amemfollow mwenzake, yani kila mtu amemfollow mwenzake. Kwa maana yake ni kwamba kuna mawasiliano yanayoendelea baina yao. Na kingine ni kwamba Omah na Tanasha Donna Oketch hataki kurudia makosa ambayo aliyafanya kipindi cha nyuma, makosa ambayo yalimkosti na kumfanya ashindwe nini cha kufanya. Kwa mfano aliingia katika mahusiano na Diamond, lakini baada ya kuingia mahusiano na Diamond tunaambiwa kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch aliamua, yani alipitia kipindi kigumu sana. Aliingia sehemu ambayo hakutegemea kwamba ingeweza kuleta shida. Kwa hiyo sasa hivi anataka kuingia katika sehemu ambayo haina matatizo. Kwa hiyo hawezi kuweka mambo yake public, kwa hata kama watu watazusha wazushe, lakini mwisho wa siku hata Omah Lay akija kubadilika, basi atabadilika yeye, lakini Tanasha inaonekana kabisa kwamba hataki mambo tena ya social media. Anataka mambo yake yaende private mpaka mwisho, na kama wataoana basi itakuwa ni kitu kizuri zaidi, na hapo kila mtu atamwanika mwenzake public, kwa sababu tunaona wasanii wa Nigeria ni tofauti na wasanii wa hapa East Africa. East Africa ni wasanii ambao huwaga wanapenda sana mahusiano yao kuweka hadharani, lakini nchini Nigeria watu wanafanya kazi na mtu ukute kwenye skendo ya mapenzi. Kwa mfano ukiangalia Wizkid, Burna Boy, Davido, lakini hawapendi sana kuweka mambo yao hadharani. Waga wanapenda kufanya kazi kwa bidii. Hayo mambo ya mahusiano huwa wanawekaga kando kabisa, na wamekuwa wakiyakwepa maisha ya mambo ya mitandao, kwa sababu ni mambo ambayo yanawashushia hadhi kimataifa. Unakuta mtu anaenda kimataifa, anataka kutrend, lakini watu wakiangalia mbona ana rekodi mbaya. Tunajiuliza kwa nini Diamond afiki kimataifa? Ni kwa sababu kiki yake au jina lake linapaishwa zaidi na mahusiano yake. Kwa hiyo unakuta kazi zinakuwa ni chache, lakini nyingi zinakuwa za kawaida, lakini zinapampiwa au zinakuwa pushed na mahusiano, au sio? Kwa hiyo drop comment yako, pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.